Kwanza kwako imekuwa ni surprise?
Hapana. Kwa sababu wiki moja iliyopita kupitia kipindi chetu cha Kipenga nilizungumza kwenye maeneo ya maboresho ya klabu ya Young Africans.
Ndio.
Niliamini ni muda sahihi sasa wa Young Africans iwapo ingetokea nafasi ya kuachana na Dube walitakiwa kuichukua. Sizungumzi hivi kwa sababu Dube labda ni mchezaji mbaya, lakini nazungumza kwenye engo ifuatayo. Kuna muda club inahitaji mtu mwenye uhakika, mtu anayeweza kuhakikishia ushindi kwenye zile dakika 90, kwenye zile mechi ngumu. Kwa bahati nzuri sana Dube ni mchezaji mzuri, lakini sio mfungaji mzuri. Kuna tofauti ya hivi vitu viwili. Unaweza kawa bonge moja la mchezaji, lakini linapokuja jukumu la kufunga, hapo usiwe una makali.
Ndio. Una makali, eh.
Dube amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao akiwepo ndani ya kikosi cha Young Africans, impact yake unaiona.
Ndio.
Atashuka kuchezesha timu, atajaribu kukimbia kwenye maeneo mengi ya uwanja, atajaribu kutengeneza nafasi kwa wenzie, atajaribu kutengeneza rabsha rabsha ili safu ya ulinzi ya timu pinzani isitulie.
Ndio.
Lakini sasa hivi hayo ni majukumu ya watu ambao wanatakiwa kucheza nyuma ya Dube. Hasa yeye jukumu lake mama ni lipi? Anavyorushiwa jezi na kocha, jukumu lake mama linakuwa ni lipi?
Ndio.
Bwana, nenda katutengenezee magoli ya kutosha.
Okay.
Kahakikisha kwamba timu yetu inapata magoli.
Hakikisha inapanga.
Kwa bahati mbaya hajawa mzuri sana kwenye engo hiyo. Amekuwa na zile takwimu zinazoridhisha, kwa sababu mtu akiwa anafunga goli 10, mtu akiwa anafunga goli 10 na kitu kwa msimu ni takwimu za kuridhisha sana.
10 na kitu. Exactly.
Yani unazifurahia, lakini unakuja kupima muda unaocheza na magoli unayofunga, wastani tunaita ile wastani goals per game.
Ndio.
Una wastani gani goals per game? Yani kama una uwezo wa kucheza mechi 25, una uwezo wa kucheza mechi 28, una uwezo wa kucheza mechi 27, una uwezo wa kucheza mechi 30, halafu na wastani wa kufunga bao 10 ukiwa kama mshambuliaji kinara, kidogo ni changamoto.
Pageni. Kinara, yes. Of course, yes.
Japo ni numbers ambazo zinaridhisha, ni numbers ambazo unaweza ukazipokea na ukasema sawa, acha niishi nazo hizi namba.
Ishi nazo, yes.
Lakini sasa hebu rudi kwenye kikosi cha Young Africans, watazame wachezaji wengine kwenye kikosi hicho hicho. Mtazame Allan Okello. Ameingia kamkuta Dube, kampiko kwenye magoli. Mtazame Depu ameingia kwenye timu, amemkuta Dube. By the way, ukijumlisha magoli yote aliyofunga throughout the season, Depu ana goli nyingi kuliko Dube.
Ndio.
Michuano yote ambayo hawa watu wamecheza. Meaning kuna mtu sasa ambaye moja kwa moja ana uwezo wa kulitimiza lile jukumu la ufungaji akimzidi Prince Dube.
Yeah, of course, yes.
Sasa yale majukumu ambayo nilikuwa nazungumza kwenye engo ya uchezaji ni yapi? Hayo ya kuja sijui kushuka chini, kuja mpaka eneo la katikati kuanza kuchezesha timu, hayo ni majukumu ambayo Young Africans wanatakiwa kwenda kutafuta namba 10 sasa, ambaye ana uwezo wa kufanya.
Kushuka chini si nini? Kwa kuwa aliongeza uspecial zaidi kwenye hilo.
Yes. Anatakiwa sasa kutafuta mwenye jukumu lake la kufanya hiyo team playing, mwenye jukumu lake la kuplay make wacheza timu yake icheze.
Mwenye jukumu lake, yes.
Kwa hiyo hayo ni majukumu ya namba 10. Pata namba 10.
Na mchango huo umeonekana kipindi ambacho of course ameondoka Stephane Aziz Ki.
Yani mchango wa Dube kwanza kuchezesha timu ulikuja kwenye kipindi ambacho Yanga alikuwa anahitaji mtu wa kufanya haya, kwa sababu ulikuwa ukimwangalia Pacome Zouzoua kwenye kuelekea mwishoni mwa msimu alikuwa na panda shuka nyingi sana.
Of course, sahihi. Of course.
Allan Okello akawa committed na jukumu zaidi la kufunga. Max pia akawa zaidi kwenye jukumu la kucheza kama kiungo wa kati, kuna muda akawa anacheza hizo interchanging role, atasogea juu, lakini mara nyingi alikuwa anacheza eneo la katikati. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mtu ambaye atawasaidia kuanza kuchezesha timu pale ambapo kutakuwa kuna uhitaji. Kwamba bwana uje chini uchukue mpira, kama kuna ulazima wa kudribble dribble, kama kuna ulazima wa kwenda kulia nenda, kama kuna ulazima wa kwenda kushoto nenda.
Tunahitaji. Nenda,
Yani kuna hiyo free role ambayo unapewa, fanya unachokitaka kwenye uwanja.
Unachokitaka.
Lakini hayo sasa ni majukumu ambayo unapokuwa unapinduka msimu, unapokuwa unaenda pre-season, unapokuwa unaenda kufanya usajili mkubwa, unatakiwa kutafuta mwenye jukumu lake. Sasa unatakiwa kwenda kumtafuta mtu mwenye jukumu mama, kwa sababu let's say leo namba top scorer wa Yanga angekuwa Duke Abuya.
Of course, yes. Wenga Afrika. Ndio.
Duke si namba 6.
Of course.
Huwezi kwenda msimu unaofuata ukasema sina haja ya kusajili mshambuliaji kwa sababu namba 6 wangu anafunga magoli mengi.
Magoli mengi.
Utaonekana kama kidogo hauko sawa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Jukumu la namba 6 sio kufunga. Msimu ujao asipofunga Duke Abuya hauwezi kumlaumu.
Ndio.
Msimu ujao Duke Abuya akikupa goli zake 3, goli 2, goli 1, hautakuja kumlaumu. The same thing to Allan Okello. Msimu unaokuja Allan akishindwa kufunga goli 14 alizofunga msimu huu, utarudi kwenye jukumu lake mama kwamba haya bana, sawa haujafunga, umetengeneza, because ndio majukumu yake mama hayo.
14 tena.
Kufunga inakuja kama extra. Yes, lazima mchezaji akiwa uwanjani anatakiwa kufunga.
Afunge.
As long as nafasi imekudondokea weka mpira kambani. Lakini sasa kuna wale wenye majukumu yao ambao ndio washambuliaji, na ndio maana leo ukimfuata kocha wa Young Africans, ukimfuata kiongozi wa Yanga ukamwambia Depu ni mchezaji mbaya, atakugeukia kuangalia mara mbili kwamba unasemaje?
Hata yes. Unasema
Mtu ameingia nusu msimu amefunga goli almost 15 kwenye michuano yote.
15, of course. Karibu mashindano yote, yes.
Huyu sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye of course tunahitaji kwenda naye msimu unaofuata.
Kwa kawaida ya.
Meaning Akianza msimu akipewa namba 10 ambaye anamtengenezea nafasi nyingi, inawezekana tukawa tunazungumza namba ambazo zinaridhisha zaidi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kuachana na Prince Dube umekuja muda sahihi. Yawezekana kwenye malengo yake binafsi Dube alikuwa labda na malengo makubwa zaidi, lakini wao pia kama taasisi ya Young Africans kuna sehemu kwenye ukuaji wamepewa chumba sasa cha kutafuta mtu ambaye anaweza kuwakuza.
Binafsi ukuaji, yes.
Kwa nini? Ulikuwa ukimtazama Dube, hakukuwa na Dube mwingine zaidi ya huyu.
Of course, sahihi.
Yaani unajua kuna mchezaji ana potential, ukimwangalia Mzize wa 2020, ukimwangalia Mzize wa 2025, watu wawili tofauti.
Tofauti, yes.
Mimi ukimwangalia Mzize yule unasema huyu ana potential kuja kuwa striker mkubwa zaidi hapo baadaye.
Mkubwa zaidi, yes.
Lakini ukimwangalia Prince sasa hivi hakuna room ya yeye kuja kuwa Prince Dube wa moto kuliko huyu.
Kuliko sasa hivi.
Yes, sisemi huyu ni mbovu, hapana.
Kwani Wakanda Dube ameondoka kipindi ambacho ni wa moto sana ama ni wa level ya kati ama alishuka kabisa?
Dube ameondoka kwenye flat rate, yani ameondoka kwenye kipindi ambacho yuko very flat.
Ukimrank yani kipindi move yake ya kutoka Azam kwenda Yanga
Yani yes, hayuko juu sana, hayuko chini sana. Nikimfananisha Dube wa Yanga na Azam, Dube wa Yanga of course amekuwa na msimu mizuri sana. Mimi nampa faida Dube wa Yanga kuliko yule Dube wa Azam.
na
Kwa hiyo yes, upatikanaji wa uwanjani sasa hivi Dube haumii mara kwa mara, anacheza muda mwingi uwanjani, ndo kwenye hilo jukumu lingine ambalo nimekupa, kuna muda anawasaidia kutengeneza timu.
moja upatikanaji wake uwanjani mara kwa mara,
Kwa hiyo of course nimpe credit zake.
credit zake, yes.
Ameondoka Young Africans akiwa mchezaji wa daraja fulani ambalo ni nafuu, daraja zuri, kwamba ukitafuta hapa haraka haraka mshambuliaji ambaye anafanana na Dube sasa hivi Tanzania umpati.
Umpate, yes.
Afrika Mashariki inawezekana pia uka struggle.
Usimpate.
Lakini sasa kuna muda unahitaji kitu extra, unahitaji kukua zaidi.
Kitu kingine cha ziada.
Kwenye kukua zaidi, unapompunguza Prince, wewe kama kiongozi, wewe sasa hivi Engineer Hersi unaruhusiwa sasa kutarget mshambuliaji mkubwa kuliko Dube ambaye anaenda kulikuza sasa daraja la timu yake.
Okay, msimu huu amemaliza akiwa na goli 10. Msimu uliopita ligi kuu alimaliza akiwa na goli ngapi? 13.
13.
Lakini huu msimu wakati anamaliza na goli 10 ana assist pia almost ngapi? 6. Top scorer wa Yanga kwa ligi kuu Allan Okello goli ngapi?
Alan 14.
14 na ana assist 8.
8.
Ameingia dirisha dogo japo kwa idadi ya game of course utaona kwamba zinajaribu kushabihiana na hiki alichokifanya Allan Okello. Swali langu mimi, umeanza kugusia na issue nzima ya kwamba Yanga akiingia sokoni, kuachana na quality ya mchezaji kama Prince Dube ambaye inawezekana watu wana doubt na mengineo kutokana na kukosa consistency sometimes na kumdai namba zaidi, unaamini Yanga wanaweza kaingia sokoni wakatafuta mshambuliaji hatari zaidi, kama unakiri kwamba hata ukanda wa CECAFA unaweza usipate mshambuliaji wa level ya Dube
Wakati Dube yupo Yanga, Yanga walienda kusajili mshambuliaji hatari kuliko Dube. Depo.
kuliko Dube Depo?
Yes, kwa sababu it means wapo. Yani kama Dube yupo kwenye timu na ukapata access ya kwenda kupata striker hatari kuliko Dube, it means ukifanya research yako vizuri, ukifanya scouting yako vizuri, una uwezo wa kuwapata washambuliaji wazuri zaidi ya Prince Dube.
Wazuri zaidi.
Bahati nzuri sana kanuni za ligi kuu hazilimit mchezaji ukamtoe wapi.
Mchezaji.
Kama mchezaji yuko Colombia nenda, kama mchezaji yuko Brazil nenda, kama mchezaji yuko Marekani nenda, kama mchezaji sijui yuko China huko unaona kuna mchezaji, fata mchezaji huko, as long as unapata mchezaji mwenye quality ya juu.
Nenda
Wenzetu mataifa ambayo yametuzidi kidogo kisoka, South Africa, Misri, ukienda Morocco, kuna namna ambavyo wameshavunja ile stereotype kwamba wachezaji wazuri wako Afrika pekee.
ya juu zaidi, yes. Africa of course, yes.
Ukimwangalia Mamelodi Sundowns kuna muda anavuka mipaka, anaenda kuchukua kina Sales, anaenda Afrika, I mean Amerika Kusini huko, anaenda kuchukua kina Marcelo Allende Chile, anaenda sijui wapi.
Amerika Kusini huko wapi?
Ukimwangalia Ahli alivunja hiyo stereotype ya kubaki Afrika, Ahli akaenda sasa kushindana na timu za Ulaya, anaenda Denmark, anaenda Sweden, anaenda Ureno, anaenda kubishana na watu, akavuka mipaka akaanza kwenda kubishana na watu mpaka Qatar.
Ulaya, yes.
Hiyo ndio kinachohitajika sasa hivi.
Mfalme.
Kwa hiyo hata hizi club zetu nazo pia kuna muda zinatakiwa zianze kufikiria kwamba okay, yes tuna ligi yetu ya ndani, lakini tupo Afrika, yes kwenye makuzi, lakini kwenye haya haya makuzi kuna namna tunaweza tukavuka sasa, tuachane tuna kuscout barani Afrika ama tuachane na kuscout kwenye yale maeneo ambayo tumeyazoea, sijui Congo, sijui Ghana, Ivory Coast, sijui hapa hapa Kenya, sijui Uganda.
Na ligi yetu ya ndani, yes. Yana si wapi, Zimbabwe, Zambia.
Sasa tuanze kuangalia pia kwenye mataifa mengine, to explore other options.
Okay, anyway, hiki ndicho ambacho kimetokea kwa wananchi wa Afrika.
Mfalme.
Dube ameondoka. Una comment gani? Umefurahi ama umehuzunika?
Ya, yani ni hivi.
Bwana Kasim Mloloma, shabiki wa Simba.
Ya, mimi nachosikia kimoja tu, yani bwana Wakanda ameniangusha sana. Amejaribu kupaka mafuta kwa uwezo wake wote. Yani ukweli ni kwamba Dube amekimbia aibu ndani ya Yanga. Huo ndio ukweli, kwa sababu ukweli halisi ni kwamba Dube tunamuimba kila siku hapa kwamba Dube hatoshi.
Acha bwana. Kila siku
Yeye mwenyewe kwa kifunga goli analia, anajua kwamba mashabiki wanampenda Dube, ila Dube mpira unamkataa.
Dube unamkataa.
Alikuwa yani kila siku endayo kwa Mungu wanamuimba afunge, Dube afunge. Kiuhalisia kabisa kuwa Dube alijiona sasa hapa kabla sijapewa thank you, ngoja mwenyewe niondoke nifiche aibu yangu.
Kwa hiyo anaenda na ile kauli ya a good dance no when To leave the stage.
Dube Ya.
Kwa hiyo ndo alichoenda nacho.
Yachondoka nacho.
Lakini unaweza
Kwa hiyo maana yake sasa, maana yake ni nini? Maana yake Dube amekimbia aibu yake ndani ya Yanga. Wananchi, mimi ninachopenda mashabiki wa Yanga kitu kimoja. Wakiamua kuondoka na wewe, wanaondoka na wewe.
Wanaondoka na.
Walimpenda Dube na ndio maana leo hii mpaka Dube anaondoka na aga kwamba hawana ugomvi naye.
Yes.
Kwamba ni kweli uwezo wake umeshuka, Dube msimu mmoja hajafanya chochote, ameamua kuondoka, hawamdai.
Okay, na kwa yule ambaye anatizama kwenye TV pamoja na YouTube utamwona Dube juzi ile baada ya kufunga goli kwenye ushindi ambao walishinda goli 3-0 dhidi ya JKT Tanzania, ambao Yanga pia walitangazwa kuwa mabingwa kwa mara ya 5 mfululizo, si ndivyo? Dube alienda kwa mashabiki akawa na waaga kiujumla. Inawezekana kuna watu ambao wanajua situations za namna hiyo. Na kwa Yanga sio kitu kigeni. Nakumbuka kuna wale makocha wale nani Kaze pamoja na nani?
Nabi, hata Nabi pia aliaga.
Kazi na Nabi.
Nabi na Cedric Kaze. Yes. Wale walioaga kwa staili hii. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ilikuwa ni tukio fulani la kuaga, na ukienda kusoma comment kuna wengine labda hakuelewa na wengine walielewa kwamba huyu Dube anaaga. Lakini kwa andiko lake kuna kauli hapa amezungumzia huyu nani Kasim Mloloma. Ukijaribu kusoma kwenye article ambayo kashare Dube mtandao wake wa kijamii wa Instagram, pale ameandika kitu kimoja, anadai kwamba ila Mloloma anadai kwamba wananchi, sijui hata nianzie wapi haswa, kwa sababu kwamba nashindwa kupata maneno sahihi ya kusema ninapozungumzia klabu hii. Naona tu watu walio amini, walipenda na kuona mwanga ndani yangu wakati hata sikustahili hilo. Ninaona watu waliosimama kando yangu wakati ulimwengu ulikuwa kinyume changu. Watu walipoona kushindwa, ninyi mliona kitu maalum ndani yangu. Na kwa hilo sioni tu hii kama klabu ya mpira wa miguu, bali naiona tu kama familia, na kwa hilo mtakuwa na nafasi maalum moyoni mwangu kila wakati. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru bosi GSM, rais wa klabu manake Engineer Hersi Said, wachezaji na wachezaji wenzangu ambao nilicheza nao kwa pamoja, wafanyakazi wote na makocha walionipa fursa ya kuweza kuonesha kipaji changu, bila kumsahau mke wangu mrembo na familia yangu kwa kuniunga mkono tangu siku ya kwanza na ya mwisho. Lakini sioni umuhimu mashabiki wana, of course sio muhimu, mashabiki wanajua ninyi ni wakati of course ninyi kila wakati ni maalum kwangu kwa kunitia moyo katika kila siku niliyocheza. Asante kwa kuifanya safari yangu hii kuwa ya kushangaza. Najinyenyekeza kwa kila kitu nilicho nacho. Nasema asante wananchi, asante sana. Shukrani sana Tanzania. Above all the thank you God.
Umeona kiongea Dube hapo?
Yes.
Maana yake yani mashabiki wa Yanga wana tabia kuishi kiundugu. Na maana leo hii unakuta Yakuba Sonye anaenda mechi za Yanga, Aziz Ki karudi, sijui ya Okwasi hata akiondoka atarudi. Na umeona Dube huyu?
Morrison anaenda za Simba.
Umeona Dube huyu? Aenda kucheza huko. Lakini utashangaa mechi za Yanga msimu ujao anakuja jukwaani.
Lakini si wanaishi kifamilia.
Ndo uzuri wao wana Yanga, uzuri wao wana Yanga kwa hapo tu. Yani wanaishi na wachezaji wao vizuri.
Vizuri. Ninyi hamuishi nao vizuri?
Yani asabu simu na majanda gani wanakuja kwetu.
Morrison
Umeona?
Si Morrison yule.
Morrison ndio anakuja moja moja, lakini ukiangalia Inonga kwa Inonga anapenda sana Simba, lakini Inonga anashindwa kuja sababu gani?
yupo.
Yaani ile fair nje ya uwanja ile hatuwape wachezaji wetu, yani kuwaheshimisha. Kama ukapita Simba tumempenda, ni mchezaji wetu mpaka hata mpira ukiisha, kwamba ni wa kwetu.
Mfano saizi Aziz Ki.
Sisi hatuna. Aziz Ki Simba karudi. Umeona? Na sio Aziz Ki, wachezaji wengi sana wa Yanga wakiondoka wanarudi jukwani.
Aziz Ki of course. Wengi sana. Akina Mkoko tunaombe of course muda mwingine unaona.
Wanakaa jukwani, yani waondoka ugomvi.
Kwani Baleke huwa haji kwenye game zenu?
Baleke anakuja mechi za Simba na Yanga.
Mara chache. Okay, zote mbili.
Zote anakuja. Yaani wanafuata mpira.
Ila wale wenye uspecial na ninyi tu moja kwa moja.
Yule anafuata mpira. Yaani kwa mchezaji mwingine anafuata mpira.
Mpira.
Kwa mchezaji mwingine anafuata timu. Kwa mimi Simba timu yangu anakuja uwanjani.
Kwa hiyo unafikiri ninyi shida iko wapi? Kama Yanga wachezaji wakiondoka bado wakirudi wanaonesha yale mahaba kwamba niliishi vizuri kama familia.
Naishi cha kwanza ile
Ninyi shida iko wapi? Maana Morrison tu ndo anaonesha hicho kitu.
ya fair ya nje ya uwanja. Unajua mchezaji mbali na uwanjani, mchezaji pia ni jirani, ni rafiki, pia ni mtu mwingine kabisa, sio mfungwa mchezaji, wala sio nani.
Fair nje ya uwanja. Mfungwa, yes.
Kwa hiyo maana yake mchezaji akiwa uwanjani ni mchezaji, akiwa nje ya uwanja anakuwa ni rafiki. Sasa Yanga wanaishi wachezaji wao kama marafiki. Maana ukuta leo hii kwenye ma comedy, kwenye matamasha unawakuta wachezaji wa Yanga.
Wa Yanga.
Lakini Simba huwezi kuwakuta. Sasa hivi wachezaji wanapenda kuishi kama familia, kama kwa kwao. Kwa hiyo ndio maana hata akiondoka leo huyu anarudi. Mimi nakupa mfano mwingine tu hapa. Mfano ya Kwasa amekaa nje mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Hamna klabu ameweza kumvumilia, lakini Yanga amvumilia.
Yeah, of course.
Leo hii Kwasa akiondoka yule, hata kuisahau Yanga.
Mzize mwenyewe. Hata Mzize mwenyewe.
Mzize amekaa pale mwaka mzima nje. Lakini yuko, unaona anakuja.
Yakuba mwenyewe alikaa vivyo hivyo.
Yaani unamtengenezea mapenzi mchezaji anayependa timu, yani mbali tu na uwanjani. Anajisi mimi niko moja ya familia.
Kwanzia mashabiki wanapenda, viongozi wanamtembelea, kila kitu. Pacome ule Pacome anamkata Yanga. Na akishamkata utashangaa Pacome ule mwakani yuko jukwani, aondoke Tanzania tena yule.
Tanzania. Au una uhakika gani anamkata wakati bado ana mkataba?
Atacheza mtu mbovu mguu shana nini vile.
Wewe na yako mambo.